Na mtazamaji wa RSTV, hujambo, karibu tuweze kujuzana taarifa mbalimbali zinazoendelea kujiri, lakini pia ili wa kwanza kupata taarifa zetu zinazotoka tu, bonyeza neno subscribe ili uweze kupata taarifa zetu tu pande pindi pale zinapojitokeza. Nipate kukusogezea taarifa ambayo Amir wa Qatar ambapo amesema mashambulio ya Israel Gaza yasimamishwe, usitishaji vita utekelezwe haraka. Amiri wa Qatar amesisitiza juu ya kusimamishwa mashambulizi ya utawala wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza na kutekelezwa harakati usitishaji vita katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu. Na kwa mujibu wa shirika la habari la Fars, Amiri wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani ametoa sisitizo hilo katika mkutano aliofanya jana na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken mjini Doha, na kuongeza kwamba kuna udharura pia wa kupelekwa misaada ya kibinadamu katika eneo hilo. Sheikh Tamim amebainisha kuwa kuna udharura mkubwa wa kupunguza mivutano ili kuhakikisha utulivu wa usalama unapatikana katika eneo hilo. Na jana hiyo hiyo, na katika mazungumzo ya Blinken, waziri wa mambo ya nje wa Jordan Ayman Al-Safadi naye pia alisisitiza kusitishwa mara moja mashambulizi ya utawala wa Kizayuni kwenye ukanda wa Gaza, kuwalinda raia na kuhakikisha misaada ya kutosha na endelevu ya kibinadamu na ya matibabu inafikishwa kwenye maeneo yote ya ukanda huo. Tangu ilipoanzisha operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa tarehe 7 Oktoba mwaka 2023, Marekani na nchi za Magharibi zinaiunga mkono ikulu ya White House zimekuwa zikiusaidia na kuuhami waziwazi utawala wa Kizayuni na kuzuia amani na utulivu kurejeshwa huko nchini Gaza. Na Marekani na Uingereza ni miongoni mwa nchi ambazo muda wote huu zimekuwa zikipiga kura ya kupinga maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ya kusimamisha vita katika ukanda wa Gaza. Na kinyume na madai ya uongo ya waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa, ni Jamhuri ya Kiislamu ya Iran pekee ndiyo ambayo tangu ulipoanza uchokozi utawala haramu wa Israel imetilia mkazo ulazima kusitisha vita katika ukanda wa Gaza. Marekani, Uingereza na Ufaransa zikiwa ni nchi zenye haki ya veto katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hazikuwa tayari kamwe kuchukua hatua ya kuwatetea watu wanaodhulumiwa wa Palestina na kuzima moto wa vita na jinai za utawala wa Kizayuni katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu. Na nipate kukusogezea taarifa ambayo ni kufichuliwa upande mpya za uhusiano wa Jeffrey Epstein na wanasiasa wa Magharibi na Mossad. Nyaraka zinazohusiana na Jeffrey Epstein, Bepar na bilionea anayepatikana na hatia ya biashara ya ngono zimewekwa hadharani kwa amri ya jaji wa mahakama moja Marekani, ambapo zimeainika peupe uhusiano wa siri aliokuwa nao na watu mashuhuri wa nchi hiyo na vile vile shirika la ujasusi la utawala haramu wa Israel Mossad. Epstein amehusishwa na watu mashuhuri katika ulimwengu wa siasa, biashara na familia za kifalme. Majina ya Bill Clinton, rais wa zamani wa Marekani, na Prince Andrew, mdogo wake mfalme wa Uingereza, amechapishwa katika nyaraka za mahakama zinazofichua habari za watu waliohusishwa na kesi ya Jeffrey Epstein. Na mlanguzi huyo wa ngono pia amekuwa akiwasiliana na baadhi ya watu mashuhuri wa Marekani wakiwemo Kevin Spacey na Chris Tucker, na pia amemshauri Elon Musk kuhusu mambo tofauti. Epstein aliunda mduara wa kijamii wa watu mashuhuri na kuwawezesha kutumia kingono idadi kubwa ya wanawake na watoto, ambapo alishirikiana na wasaidizi wake kuwanyanyasa kijinsia. Jeffrey Epstein ambaye alijulikana sana kwa kushirikiana na watu mashuhuri kama Prince Andrew anadaiwa kujiua gerezani mnamo mwaka 2019 akisubiri kusikilizwa kesi yake ya mashtaka ya biashara ya ngono. Mchunguzi wa maiti alitoa matokeo ya kifo chake na kusema alijinyonga. Mawakili wa Epstein wanapinga matokeo hayo wakidai kuwa kuna shaka kubwa kuhusu chanzo halisi cha kifo chake na hivyo kuchochea dhana kuwa aliuawa, kwa kuzingatia kuwa kifo cha Epstein kilivuruga mkondo wa kufuatiliwa mashtaka ya jinai dhidi yake, ambapo hakimu mmoja alitupilia mbali mashtaka yote ya jinai yaliyohusiana na kesi hiyo mnamo Agosti 29 mwaka 2019. Epstein alituhumiwa kuendesha mtambo mkubwa wa ngono Uliojumuisha wasichana wadogo, tuhuma ambazo alizikanusha zote. Marekani huyo tajiri alihukumiwa miaka 10 kabla ya hapo kwa kosa la kujaribu kumlazimisha mtoto mdogo kufanya biashara ya ngono. Kuchapishwa nyaraka za mahakama za kesi yenye kurasa 943 inayohusika na Jeffrey Epstein kumewahusisha pia marais wa zamani wa Marekani Donald Trump na Bill Clinton na vile vile Prince Andrew, mdogo wake Charles watatu, mfalme wa sasa wa Uingereza, katika kashfa hiyo ya ngono. Kesi hiyo imefichua masuala kadhaa ya kuvutia na kuanika wazi habari zinazohusiana na mtandao wa biashara ya ngono wa Epstein na msaada wake Ghislaine Maxwell. Uhusiano wa miongo kadhaa wa Epstein na Ghislaine Maxwell ulimpelekea Maxwell kuhukumiwa mwaka 2021 katika mahakama ya shirikisho ya Marekani kwa ulanguzi wa ngono wa kula nyama kumsaidia Epstein kwa dhulumu kingono wasichana, mmoja akiwa na umri wa miaka 14 na vile vile kuendesha madanguro ya ukahaba. Maxwell kwa sasa anatumikia kifungo cha miaka 20 jela kwa makosa aliyofanya katika ushirikiano wake na Epstein. Kuchapishwa majina ya baadhi ya watu mashuhuri na wanasiasa waandamizi wa nchi za magharibi kunaonyesha uwepo wa ufisadi na ufuska wa hali ya juu miongoni mwao, ambapo watu kama Trump tayari wana historia mbaya katika uwanja wa ufisadi wa kingono na kifedha nchini Marekani. Bill Clinton pia alisailiwa mwishoni mwa miaka ya 1990 kwa kusema uongo kuhusiana na uhusiano wake wa kimapenzi na mwanafunzi aliyekuwa akimhudumu White House Monica Lewinsky. Sasa kwa kuchapishwa nyaraka za kesi ya Ghislaine Maxwell, msaidizi wa Epstein, imedhihirika wazi kuwa idadi kubwa ya watu mashuhuri kisiasa na kifedha na Ulaya na Marekani wamekuwa wakitumia mtandao mkubwa wa ufuska wa ngono wa Epstein. Suala jingine ambalo limefichuliwa kutokana na nyaraka hizo za Marekani ni uhusiano wa Jeffrey Epstein wa shirika la kijasusi la utawala haramu wa Israel Mossad. Yaliyomo katika nyaraka hizo yanawiana na madai ya Arben Menashe, jasusi wa zamani wa utawala wa Kizayuni ambaye katika kitabu chake anachochapisha hivi sasa anasema kwamba Epstein alikuwa jasusi wa Israel katika miaka ya nyuma. Katika kitabu cha Menashe pametajwa pia jina la Ghislaine Maxwell, mwanamke mashuhuri wa Uingereza na mtu wa karibu zaidi na Epstein ambaye inasemekana pia alikuwa na uhusiano wa karibu na Mossad, ambapo tovuti ya Global Village imeandika kuhusiana na hilo. Ben Menashe anasema kwamba wao kwa pamoja walifanya operesheni ya mtego wa ngono ambapo waliwatambulisha wasichana wadogo kwa wanasiasa kwa ajili ya ngono na kisha kuwashinikiza na kuwalaghai wanasiasa hao washirikiane na mashirika ya kijasusi ya Israel. Suala hilo linathibitisha wazi kuwa Mossad haina mipaka ya kimaadili wala ya kisiasa katika kufikia malengo yake, na kwa kumtumia Jeffrey Epstein na mtandao wake wa ufuska na majendo ya usafirishaji wa wasichana walio na umri wa chini ya miaka 18 iliweza kutega na kuwanasa wanasiasa mashuhuri wa nchi za magharibi na kuwatumia vibaya kwa malengo yake ya kijasusi na kisiasa. Nikusogezee taarifa nyingine pia ambayo inasema mwakilishi wa ofisi ya kisiasa serikali ya wokovu wa kitaifa ya Yemen amesisitiza kuwa jeshi la nchi hiyo litaendelea kutekeleza operesheni dhidi ya utawala wa Kizayuni katika bahari ya Sham na katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na utawala huo wa Israel, ambapo televisheni ya Al Mayadeen imeripoti kuwa Al-Quiham amesema operesheni za jeshi la Israel katika ardhi za Palestina zinaendelea nao kwamba operesheni za Yemen katika bahari ya Sham pia zitaendelea licha ya vitisho na hatua za uhasama za Marekani, Uingereza na Israel, ambapo Al-Quiham pia ametoa mkono wa taazia na pole kwa kuuliwa shahidi Saleh Al-Aruri, ambapo naibu mkuu wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Yemen Hamas, na kusisitiza kuwa Yemen itaendelea na misimamo yake ya kuunga mkono mukawama wa Palestina kwa sababu Palestina ndio dira ya taifa hilo. Kiongozi huyo wa Yemen ameendelea kusema Wamarekani wanapasa kuelewa kwamba si katika bahari ya Sham Bahari Nyekundu au popote pengine duniani wataweza kuilinda Israel. Wakati huo huo, Muhammad Al-Alfut, mwakilishi wa Baraza Kuu la Kisiasa la Serikali ya Uokovu wa Kitaifa la Yemen, amezitaka meli zinazopita katika lango bahari la Bab al-Mandab kutangaza kuwa hazina uhusiano wowote na utawala wa Israel. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Jina langu ni Tobias Kisimo. Unaweza kunifollow pale kwenye mitandao ya kijamii kama DJ Toby TZ. Asante.